Nikwambie kitu nimeelewa, hawezi hubiria watu uzinzi na wewe ni mzinzi ukafikiria itaponya watu. Nimewasamehe wote, njoo ilikatwa, nilipokatwa mkono ilikuwa ni uchawi nilitupiwa na mama wa kambo kuhusu mkono ikaharibika ikaoza. Neno la Mungu linasema Mungu akikuita atakupanulia mipaka. Dada Rose Muhando ni malkia wa nyimbo za Injili, ametukaribisha kwa game. Sina tashwishi na mtu, tunaheshimiana kama dada, tunaheshimiana kama kaka. Maandiko yanasema watukanaji wapo. Hakuna mtu haezi shinda mchana mzima hajatusi mtu.
Kwa kweli
Wewe tusi tu hamna shida, lakini mbinguni usikose.
usikosa.
Natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi. O Baba, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Bwana, nikushukuru sana kwa kuweza kutupa muda wako na kuendelea kuwa na sisi bega kwa bega kupitia Swahili Gospel TV Online. Nikwambie kwamba hapa ndo mahali sahihi na mahali pekee ambapo haujakosea ndugu yangu. Nikukaribishe sana ndani exclusive interview. Siku ya leo niko na furaha kubwa sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine pia naandika historia kwenye maisha yangu ya kukutana na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine nilipokuwa mdogo nilikuwa nikimtazama tu kazi zake kwenye TV pamoja na huduma zake. Nikatamani siku moja nije nikae naye karibu kama hivi, na hatimaye leo imenifikia. Nikukaribishe sana tena kwa mara nyingine ndani ya exclusive interview. Tuko na SOLOMON MUKUBWA from 254. Naweza niko sawa kusema from 254 kabisa.
Kwa sawa, kwa sawa. East Africa.
Okay, East Africa. Lakini nimejaribu kufuatilia historia yako. Ulitokea Kongo, Kenya ulihamia?
Yeah, nitokea Kongo, Kenya nikahamia.
Okay.
Yeah, nashukuru.
Sawa sawa. Wewe ni chimbuko lako ni DRC kabisa. Ukaja ukahamia Kenya. Okay, sawa. Maisha ya Kenya unaonaje?
Unajua mahali Mungu ambapo Mungu amekuweka, lazima utafurahia.
Okay.
Yeah, lazima utafurahia. Lakini watu wengi wanajua ni Mtanzania. Naweza nikasema ni mimi nimeeneza vigezo vya kuwa mwana East Africa, maanake niko Mkongo, Kenya, Tanzania, Burundi.
Okay.
So nikienda ng'ambo ama Ulaya naendaga na bendera zote za East Africa, wanakuja kwa concert zangu. So
Unakuwa na mzigo wa bendera.
mimi nimeeneza vigezo vya kuwa mwana East Africa.
Okay? Sasa.
Ukienda Ulaya utakutana Warundi wamekuja, Warwanda wamekuja, Waganda wachache, wa Kenya, wa Kongo, wa Tanzania, ndio wanakuja kwa concert zangu.
Okay? Sawa sawa.
Wengine wote nafikiria wako nje ya East Africa, ndio nimeeneza vigezo vya kuwa mwana East Africa.
Kitu gani cha tofauti ambacho unahisi wewe unacho kinachofanya labda pengine unapata labda pengine bahati kama hiyo, upo huku, upo Kenya, yani East Africa nzima umepata bahati ya kutembea tembea huko kote?
Neno la Mungu linasema Mungu akikuita atakupanulia mipaka.
Okay.
Na nafikiria ni neno lilitimia kwangu, Mungu kunipanulia mipaka yangu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
So mipaka yangu Bwana ameipanua na namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kwenye maisha yako unajutia sana umewahi kukifanya, lakini unajutia sana na utamani tena kuja kukifanya, utamani tena kijirudia kwenye maisha yako au kuja kukifanya tena?
Kuwa nyuma ya muda.
Kuwa nyuma ya muda, ukiwa na maana gani?
Kuna vitu ambazo nilipuuzilia kuvifanya kwa wakati.
Okay.
Na sipendi tena niwe hivyo.
Vitu kama vitu gani?
Kwa mfano kuna wakati Mungu aliwekeza vitu ndani mwangu kuvitoa nikapuuzilia tu.
Okay.
Maybe nyimbo fulani nzuri naipuuzilia. Unajua Mungu anaweza achia kitu kwa maisha yako. Usipokuwa makini kikipita kimepita.
Sure.
Yaani vitu vingi tu. Maybe udhaifu fulani, na maandiko yanasema laaniwe mtu anayetumikia Mungu kwa ulegevu ama kwa udhaifu. Kuna vitu tu vingi kama mwanadamu ilitakikana zifanyike, lakini kwa sababu maybe ya shughuli hapa na pale, na mwisho zile shughuli ambazo ulikuwa unaenda kuzifanya hazikuzaa matunda kama ungelifanya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Sasa.
Hiyo na regret, lakini najipanga sana yasirudi tena.
Okay.
Yeah.
Sasa. Toka umeanza kutembea kwenye nchi tofauti tofauti ulimwenguni hadi sasa hivi unaweza ukawa na idadi ya nchi ambazo umeshazitembelea tayari?
Haya, nimetembea
Takriban kama una idadi kama nchi ngapi hivi sasa hivi?
kuna Marekani, Canada, Europe, basi na Afrika tuseme.
Okay.
Nimetembea South Africa, nimetembea Mozambique, Rwanda, Burundi, Uganda, DRC.
Na Afrika. Okay.
Nimetembea kwa uwezo wa Mungu hizo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, mi nilipenda sana nifahamu kwa sababu nikijaribu kuangalia kwenye YouTube channel yako naona haiko active. Kuna kazi ya mwisho umeipandisha ni huduma ya mwisho ni takriban miaka 2 iliyopita. Ukijaribu kuangalia pia watu wa huduma wenzako wengi sana sasa hivi wanategemea pia digitals kupata mkate wa kila siku na vitu kama hivyo.
Yeah.
Watu wanaunga mkono kule kwa kutoa sadaka kwa kutazama zile kazi na vitu kama hivyo. Wewe mbona yani sioni kuwa na mwamko kwenye digital huko? Tatizo liko wapi? Lakini bado pia vile vile unaishi, unapiga mizunguko mingi, unatembea nchi mbalimbali.
Kabisa. So tumekuwa na suala la management.
Okay.
Unajua mimi mwenyewe siwezi weza kufanya hizo vitu zote, inabidi kuwe mtu mwenye ajishughulisha na hizo vitu hapa na pale.
Okay.
So nafikiria ni swala ambalo sasa tumekaa majuzi hapa na management na kuingiza vijana kwa hiyo kazi kusudi wawe sasa tuwe digital, wakuwe active kwa hizo kazi, maanake kazi ni nyingi ambazo zinafanyika na kweli vile unavyoongea, si kusema eti tunalala njaa, hapana.
Active sasa. Okay.
Maybe mimi na kazi nyingi ambazo nafanya, so inabidi pia upande ule pia lazima tuwe active.
Okay.
Hiyo ni ukweli unaongelea. Mambo mengi ya kufanya, lakini pia huko tumelemaa, acha niseme sana sana.
Mmelemaa sana eh.
Nafikiria kwa mwaka huu tutapambana pia kwa huu upande vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nikutakie kila la heri kwenye upande huo.
Oh, asante sana. Nafikiria utafurahia.
Kabisa, nasubiri kuona hilo.
Utafurahia. Ya, utafurahia sana kabisa.
Sawa sawa. Niambie ushirikiano wako na watu wa huduma wenzako. Naona una ushirikiano wa karibu sana na watu wa huduma kutoka Tanzania, kutoka nchi mbalimbali, lakini naona tuzungumzie sana kwa upande wa Tanzania.
Tanzania ya.
Yes, watu kama kina Rose Muhando, watu kama kina Bahati Bukuku, kina Christina Shusho. Tuzungumzie ukaribu wenu na vile ambavyo mnashirikiana hata kwenye maisha ya kawaida ya kila siku.
Yaani dada zangu, dada Rose Muhando ni malkia wa nyimbo za Injili. Tumempata kwa game, ametukaribisha kwa game, tumeruka pamoja na tunamheshimu, na pia ni dada ambaye kwa kweli Mungu anamtumia pakubwa sana. So mimi na yeye kabisa tuna ushirikiano mkubwa wa heshima kama dada yangu mkubwa, namheshimu sana kabisa, na pia huwa ananisikiliza akiongea, pia namsikiliza.
Okay. Okay.
So Christina Shusho hivyo hivyo, tumehudumu pamoja mikutano mikubwa, Upendo Nkone, waimbaji wote wa Injili. Kwa kweli naweza sema sina tashwishi na mtu, sina kabisa, na ingelikuwa nafikiria mungejua, lakini tunaheshimiana kama dada, tunaheshimiana kama kaka, na heshima yetu imedumu kabisa.
Okay. Okay.
Hata kwa wale wanaoolewa wanajua Solomon ni nani, na wanajua waume wao wanajua Solomon ni nani kwa wake zao. So tunaheshimiana kama dada, tunaheshimiana kama kaka, yeah.
Kaka, okay. Sasa.
Na imekuwa vizuri, tunasapotiana pia kwa huduma, tulikutana kwenye huduma, tunafanya kazi pamoja yenye inaleta utukufu kwa Mungu.
Okay.
Yeah, nafikiria cha muhimu ni cha msingi ni hicho.
Sasa ukijaribu kuangalia maisha ya watu wa huduma wa Kenya na Tanzania na Uganda, Rwanda, nchi hizi ambazo umetembea, unajaribu kuonaje maisha yenu kwa ujumla, utofauti jinsi ambavyo unaona wapi kuna ushirikiano sana ambapo unaona kidogo wana mshikamano na wapi ambapo kidogo kuko dhaifu?
Nafikiria ushirikiano uko mkubwa sana kati ya Tanzania na Kenya na Kongo.
Okay. Okay.
Uganda tumekuwa na shida kwa sababu ya lugha.
Okay.
Unajua naongea sana Kiganda, so hatuna ile mwingiliano vile sana, lakini hizi nchi zingine naweza sema Burundi, dada Rose wanapiga Burundi, tunapiga pia Burundi, Kongo kuja hivi Kenya, Tanzania, tuna mwingiliano mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana.
Okay. Okay.
Kwa East Africa naweza sema hizo nchi tunaingiliana kutoa Uganda, na nafikiria wanaotuwatch wanaelewa ni nini naongelea.
Okay.
Ya kutoa Uganda kigospel wanatumika pia vizuri kivyao, lakini hiyo lugha inatufanya ni kama tunatengana kidogo. Hatutengane, lakini kidogo wao kuna jinsi wanakubalika pia, lakini kusema hiyo mwingiliano ya direct imekuwa vigumu sana.
Yes. Okay. Sawa sawa.
Ya, lakini hizi nchi nyingine tunaingiliana kama South Africa watu wanaingiliana sana ya. Hata kama ni mtangazaji unajua hiyo sako vile vile inaenda. Waimbaji wetu wanaenda South Africa, Rebecca Malope wanakuja huku, waimbaji wote wamekuja kuja hapa. So ina maana tuna mwingiliano mzuri kabisa wa kimuziki.
Yes. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Mimi ni moja kati ya watu ambao umenibariki sana kupitia huduma zako, na moja kati ya huduma ambayo huwa naisikiliza takriban kila siku ni Mfalme wa Amani. Moja kati ya yani maneno ambayo napenda sana kuyasikiliza, zile melodies na vitu kama hivyo.
Natamani sana nifahamu idadi ya shuhuda ambazo unazipata kupitia huduma zako. Watu wangapi huwa wanakufuata na kukueleza kwamba hiki na hiki ni kwa sababu ya huduma yako, hiki na hiki na vitu kama hivyo, shuhuda ambazo zimekufikia kutokana na kile ambacho unakitoa kwa jamii?
Nafikiria kila kitu leo kimekuwa rahisi sana, kwa sababu nimehubiri Jumapili iliyopita nikaambia watu, ukitaka kujua umeokoka, angalia simu yako,
Kwa maana ipi
sako yako, watu gani unachat na ni watu gani unao kwa simu yako, unachat na wao wale ndio watakwambia umeokoka ama kama hujaokoka.
una rotate nao? Okay. Okay.
So mimi watu ambao wanakuja kwa DM zangu ni Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Je, kwako wanakujaje? Wanakujaje?
Okay.
So na ukitaka kujua watu wamebarikiwa, hata wao unaweza ingia kwa nani yangu, utaangalia Mfalme wa Amani, watu wana comment aje.
Mm.
Sio mpaka mimi tu, wewe mwenyewe utaona ukiingia wimbo ni Mungu mwenye nguvu, comment zake zote ziko hapo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe utasema da, kweli wimbo huu umebariki watu hata bila mimi kuongea.
Yes.
Yaani kuna zile shuhuda ambazo Mungu amezitengeneza leo. Kwa wale ambao wanasikiaga aibu ya kushuhudia, Mungu leo amezitengeneza, mtandao umeziweka wazi. Mtu anaandika pale, nimebarikiwa na wimbo Mungu mwenye nguvu, umenifanyizia hivi. Mfalme wa Amani umenifanyizia hivi, nimewasamehe wote, umenifanyizia hivi. So mimi nakupa mtihani, nenda kwa hizo nyimbo, ingia kwa messages. Leo maana yake hatuko tena kwa hizo simu za tulilu lilu lilu, tusimu tudogo, hata tule tusimu tulikuwa tunapokea messages, lakini leo Bwana ameturahisishia mambo.
Eh. Mm. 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 Tuko na teknolojia kabisa.
Mtu akibarikiwa hauna haja tena kuandikia hata Solomon kwa message, unaandika tu hapo tu, wow, nimebarikiwa. Na nikikosea hapo hapo unadili na mimi tu. So unaona sasa. So siwezi sema eti oh, nina mashuhuda ni mengi, lakini nakupa mtihani.
Mm. Mm. Ndio.
Ingia nyimbo si unazo?
Mm.
Ingia hapo.
Mm.
Utapata mashuhuda mengi sana. Mengi sana, hata zingine zinatutia moyo na hata nikwambie, acha nikwambie zile shuhuda ndio zinatufanya pia kusonga mbele, kwa sababu zinatutia pia moyo.
Okay. Okay, nipe hiyo, ha?
Nasikia mtu anakuambia nilikuwa chini, kupitia wimbo huu nikiusikiliza nasikia moyo unainuka na inanipa tena nguvu ya kusonga mbele.
Sawa, ha? Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikisikia vile kama mhuduma nasema wow, kumbe inabidi tena niongeze bidii tuendelee kutia watu moyo.
Okay. Okay. Moyo, yes. Sure.
Yeah, ndio hivyo. So ni mambo mengi. Pia nashukuru sana wanaosupport ku like na kusubscribe kazi zetu.
Mm. Mm.
Kazi ni nyingi ambazo tumefanya, ila haiko kila kazi inaweza kubariki mtu.
Yes. Nasikia ile ni Mfalme wa Amani, Mfalme wa Amani, Mfalme wa Amani, yes. Nasikia ni ina story nyuma pale.
Ya story kama gani?
Maisha yako.
Nimewasamehe wote.
Mm.
Nimewasamehe wote, ndio ilikatwa, nilipokatwa mkono ilisababishwa na mama wa kambo.
Okay. Pole sana.
Ukisikiza nimewasamehe wote,
Nimewasamehe wote, yes. Okay.
ukisikiza nimewasamehe wote mtazamaji, utaelewa story ya Solomon iliendaendaje.
Mm.
Yaani nimeimba historia yangu, na nilivyoimba historia yangu imegusa watu wengi duniani.
Okay.
Acha nikwambie kitu nimeelewa.
Mm. Okay.
Hawezi hubiria watu uzinzi na wewe ni mzinzi ukafikiria itaponya watu.
Okay.
Impossible. Siwezi fika mbele ya watu niambie acha pombe na mimi jioni niko kwa pombe.
Mm.
Ni kama unamwagilia maji juu ya mgongo wa bata.
Kwamba hayakai.
Yakai. So sasa unahubiria watu kitu ambacho wewe mwenyewe hauishi. Hakina impact yoyote.
Okay, kwa.
So mimi nilivyoimba ile ushuhuda imeendana, yeyote anaisikia inamgusa.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nimejiimba mwenyewe vitu halisi ambazo nilipitia.
Okay.
So na nashukuru na naweza ambia waimbaji, imba kitu ambacho Mungu amekwambia uimbe, kitagusa watu, na kuambia Mungu akupulizie pumzi ya uhai.
Okay.
Mungu akupulizia tu pumzi ya uhai, basi unatokea.
Mm.
So ndio hivyo.
Okay, kuna kitu umekigusa hapo kidogo hapo ambapo labda kwa faida mtu ambaye anatutazama saa hizi hapa anatamani labda pengine kufahamu. Umegusa kidogo hapo kuhusiana na kisa cha mama wa kambo kidogo tukatu brief ili mtu apate maono anapokwenda kuisikiliza wimbo asipate mgagaziko zaidi wa kuelewa kile ambacho
Wewe nimewasamehe wote. Ilikuwa ni uchawi nilitupiwa na mama wa kambo kuhusu mkono ikaharibika ikaoza. So nilikuwa na umri wa miaka 12 ya so Mungu alipenda niitoe sasa kwa muda ambao umekuwa sahihi kusudi watu waisikie.
ukiwa na umri 12. Yes. Okay.
Na ni wimbo ambao uko nimewasamea wote watazamaji. Ukiingia hapo utapata huo wimbo vizuri, na pia ushuhuda uko kwa Facebook, Solomon alipataje shida
Mm. Ilikuwa ni mazingira ya kishirikina ya Kiswahili.
ya kishirikina ya
Okay, ambapo uligunduaje na ilikuwaje mpaka mkono kaharibika na ulikuja?
waliongea wenyewe.
Ah, okay.
Ya waliongea.
Kwa nguvu za Mungu.
Wakaongea, so ikawa hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Nikawa na, so kama ninaongelea kuhusu msamaha, najua maumivu ya mtu ambaye aliyeumizwa, najua maumivu ya mtu kujikataa, unahisi ujinyonge kwa sababu nilipitia hapo pia. So kama nimewasamehe wote ni kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilisamehe, na effect ya mimi kusamehe imetuma huo wimbo umekuwa mkubwa, maanake hata wengine wamesamehe.
Okay.
Ukienda kwa comment ya hiyo wimbo utasikia mtu anakuambia mimi mpaka sasa namtafuta mama. Kuna shuhuda fulani, dada moja alicomment akasema tulikosana na mama yangu mtumishi wa Mungu, na mpaka sasa sijapata mama yangu mahali aliko, nasikia ni kama nifanyeje, kwa sababu wimbo huu umenigusa na lazima nimtafute mama yangu tusameheane, lakini sijampata.
Okay.
Hasa unaona tayari kuna vile wimbo unafanya kazi kwa maisha ya mtu. So hatuja entertain mtu, na niliambia Mungu asinipatie nyimbo za kuentertain.
Okay. Okay. Okay.
Nipatie wimbo ambao inalenga maisha. Maana yake nikiamua kuentertain naweza entertain tu hapa, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, ale ale. Lakini hatujakuwa hapo. Tunaambia Mungu atupe viwango ambazo tunaweza kufikia hata mtu mmoja. Andiko linasema hata roho moja tu ikiamini mbinguni kuna raha.
Kabisa, amen.
So ijapokuwa sisi tunatakanga umaarufu, hey, Solomon apite, upite kushoto Solomon, kulia kushoto, ni sawa, but unaweza kuwa maarufu lakini maybe unafanya kazi ya kuentertain tu watu, lakini hakuna ile impact ya kiroho ambayo unatumia. So ya muhimu ni kutumikia Mungu kwa impact ambazo zinakufanya mbingu zielewe na mbingu zivune watu kupitia wewe.
Okay.
Sababu maandiko yanasema mwisho wa siku mambo yote yatapita. Na pamoja na hizi kazi zote tumuone Yesu, lazima mbinguni tuingie.
Sawa sawa.
Pamoja na pilika pilika bro, pamoja na kuongeleana, pamoja na kubiga, na kugombana bro, mbinguni tusikose.
Tuwe pamoja.
Mbinguni tusikose.
Amen. Kabisa tutakuwa pamoja.
Ya. Oh, maarufu Solomon alikuwa kama maarufu ama fulani alikuwa maarufu kaisha, sawa, mbinguni tusikose.
Tusikose. Hilo ndio lengo kuu.
Mtazamaji, pamoja na vile utaongea, pamoja na vile unaweza ukatusi watu, pamoja na vile utataka kuongea, ongea, lakini mbinguni usikose. Hiyo ndio naweza kuambia.
Hilo ndio lengo kuu.
Ndio lengo kuu, tutukanane, sababu watukanaji wako, maandiko yanasema watukanaji wako.
Kabisa.
Wako, kuna mtu haezi shinda mchana mzima hajatusi mtu.
Kwa kweli.
Wewe tusi tu, hamna shida, lakini mbinguni usikose.
Usikose. Sasa. Bwana, tuko na SOLOMON MUKUBWA. Hii ni Swahili Gospel kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel hivyo hivyo kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Tumezungumza mambo mengi sana hivi unavyoona sasa hizi tunaelekea kumalizia malizia, japokuwa yapo mazuri zaidi huku mwisho, maana wanasema siku zote utamu wa mua unaukuta mwishoni kabisa kule. Sasa familia, upande wa familia uko vipi? Mungu amekubariki ndoa na watoto wangapi hapo sasa?
Na watoto watatu vijana na wengine ambao tunawalea wengi tu.
Okay.
Mimi ni baba wa watoto wengi, wa vijana wengi, wasichana wengi, kiroho kabisa.
Kwa maana ipi unawalea, kwa maana ipi? Okay.
Mimi ni baba wa watoto wengi sana sana sana.
Sasa. Bwana Christian, Mr. Christian kutoka Norway.
Yeye Chris kutoka Norway anajua naongelea nini, anafahamu hilo vizuri.
Anafahamu hilo.
Yaani mimi ni baba wa watoto watatu wa vijana nimezaa, lakini nina vijana wengi nyuma, wewe hapana kucheza kibao.
Okay. Mungu azidi kubariki sana.
Nina mabinti wengi nyuma, nina wamama, nina familia nyingi nyuma zenye wako kwa upande wa Solomon ambao tunagawana mkate pamoja.
Mungu akubariki sana. Okay. Sawa sawa, kitu kizuri sana.
Yeah.
Kitu kizuri sana.
So, yeah.
Hongera sana. Hongera sana. Unajisikiaje ukiwa Tanzania?
Tanzania mimi naweza nikasema ni my second home, ni nyumba yangu ya pili Tanzania.
Okay. Okay.
Tanzania imenipokea, in fact Tanzania ni Mungu mwenye nguvu ilihiti sana Tanzania.
Okay, sawa sawa.
Nimefanya mizunguko na huduma sana miaka 10 Tanzania. So hata Kenya wanajua mimi Mtanzania, na Kongo hata Kongo generation ya mpya wanajua mimi Mtanzania. Na Kenya wanajua mimi Mtanzania.
I say Mungu ni mwema.
Acha mimi niseme mimi ni Mtanzania basi, sababu mimi ni Mtanzania halisi kabisa, sababu Tanzania nilipokea.
Ni Mtanzania kweli. Hata Kiswahili chako kimenyooka kama chetu.
Ya lazima si ninaishi Tanzania, nakula Tanzania, Tanzania ndio imeniinua.
Yeah.
Tanzania na Kenya ni hizo nchi ambazo siwezi nikasahau kwa maisha yangu. Ukipiga Tanzania unanipiga, ukipiga Kenya unanipiga. So usifanye utani hapo kabisa.
I see.
Yeah, that's why wakati ya mavurugu hapa niliombea Tanzania, nchi yangu sana, niliombea.
Okay, sawa sawa.
Hata kuna clip nilirusha mtandaoni nikaambia jamani, ndugu zangu Tanzania, tuombee amani, tufanye uchaguzi kwa amani na usalama.
Okay, sawa sawa.
Na nilikuwa naililia sana sababu is my second home. Tanzania ni my second home.
Okay.
Naipenda Tanzania kwa moyo wote. Yeah, that's why saa zote niko huku.
Sawa sawa. Sio wenyewe tunakupenda sana. Tunakupenda mno mno. Sawa bwana, hivi karibuni una tukio kule jijini Manchester.
Yeah.
Unakwenda jijini Manchester, unakwenda mzee wangu, nchi kubwa sana. Ni mara ngapi kwanza kuingia ndani ya Uingereza?
Naenda UK mara ya pili.
Mara ngapi? Mara ya pili.
Naenda UK, nitakuwa Denmark, nitakuwa Norway, Finland.
Okay. Ni kuanzia tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 20 lazima mwezi wa 6 nafikiria.
Okay.
Mwezi wa 6 lazima nitaanza na Denmark. Nikimaliza Denmark napiga Norway, nikimaliza Norway, Finland, nani UK, Manchester.
Bwana SOLOMON MUKUBWA ambaye leo tulikuwa naye hapa kwa ubarikio wake mkubwa kabisa, au sio bwana? Yes, tunamshukuru sana kwa muda wake na pia vile vile tunakushukuru wewe kwa muda wako. Kuna mengi sana ambayo tumeyazungumza ambayo kwa namna moja ama nyingine na mimi umekutana nayo hapa. Yes, tumeweza kuyafungua kwa pamoja. Hii ni Swahili Gospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X almaarufu kama Twitter, tunatumia Swahili Gospel hivyo hivyo, inakuwa ni fresh. Kama hauja subscribe, gusa hiyo alama nyekundu ya kengele hapo chini, inakuwa ni sawa kabisa. Ndugu yangu niwashukuru sana.
Swahili Gospel.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV.